Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye pamoja na neema ya Uislamu lakini ametujalia sisi ni katika watu wanaodhihirisha mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika watu ambao tunakusanyika kama hivi kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nasema katika wanaodhihirisha mapenzi, sisemi katika wanaompenda Mtume, kwa sababu hakika ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuwezi kujithibitishia sisi wenyewe kwamba tunampenda, ila tukishadhihirisha mapenzi sasa tuitafute njia ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kama tunavyodhihirisha iwe ni hakika twampenda. Na hakuna njia bora kama kumfuata. Hakika hasa ya mapenzi kwa Mtume ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuja kwetu hapa kwa ajili ya mapenzi ya Mtume, kwa kudhihirisha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ndio hapa hapa tutayapata maelezo na maelekezo namna gani tutathibiti katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hivi ambavyo mashekhe wasema wakatoa nyadhi hizi, manake hizi sasa ndo zitatufikisha kwenye hakika ya mapenzi. Na tuambiane tu ukweli kwamba tukitaka tufike katika hakika ya kumpenda Mtume lazima tuacheni mazoea. Mufti wetu asemaje?
Badilika.
Badilika, jitambue, badilika, acha mazoea. Huu msemo muhimu sana, tuuzingatieni. Mwenyezi Mungu asemaje? Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii Qur'ani au juu ya nyoyo, huenda ala qulubin, nyoyo zao, kwa tanwini hii kwa ni iwadhuna lilmudhafi ilayhi, ama ala qulubihim aqfaluha, au juu ya nyoyo zao kuna makufuli ya hizi nyoyo. Ukijiona wewe Qur'ani ikisomwa huna tadabbur, lia sana kwa Mwenyezi Mungu ubadilike, huenda ukawa huna mapenzi na Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sababu kama una mapenzi kweli na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima Qur'ani ikisomwa kwanza uwe na hofu, uwe na tadabbur. Mwenyezi Mungu anasemaje? Waqudhiya bainahum bilhaqqi. Msemo huu ni mzito sana. Waqudhiya bainahum bilhaqqi, pakahukumiwa kati ya viumbe kwa haki, haki ikatolewa siku ya Kiyama. Hapa mtu anaweza akacheka kweli akapiga kelele ukashangilia hapo. Msomaji wetu amesoma hapa yule, wataral malaikata hafina min hauli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Hii kwanza ya maneno haya yanaonyesha kitisho kikubwa sana. Malaika kwamba ni wenye kuzunguka kando kando ya arshi ya Bwana wao, wanafanya nini kando kando hapo? Kumzunguka kwao huko Mwenyezi Mungu katika hali hiyo, hali ambayo inaashiria adhama na tawadhu, adhama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu na wao wakati huo wakiwa katika unyenyekevu mkubwa na kumtakasha na mawi Bwana wao huku wakimsifu. Sasa hii kidogo isingeleta Tabu sana. Lakini angalia maneno yaliyofuata baada ya haya, waqudhiya bainahum bilhaqi. Hapo malaika wakiwa katika hali hiyo ya unyenyekevu, wakiwa wameizunguka arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku wakimtaja kwa tasbihi na tahmidi, halafu patahukumiwa kati ya viumbe. Waqudhiya bainahum bilhaqi. Ndugu zangu, haya maneno yanataka kuyafikiria sana. Tena sema watara almalaika, tara, utawaona. Maki utaona jambo kubwa sana, utaona jambo zito sana, halafu viumbe watahukumiwa. Katika hao viumbe ni mimi na wewe. Tunafanya mangapi katika ulimwengu huu? Nani katika sisi hana dhambi hapa, ana uhakika ataingia peponi? Anyoshe kidole mmoja tu, aseme mimi hapa nitaingia peponi. Kwa hiyo hata zikitajwa habari za adhabu, za kuhukumiwa, za kufanyaje, mimi najua hukumu yangu itatoka nende peponi. Nani yupo? Nyi vijana niambie, ni nani mmoja? Hasa nyi vijana ndio niulizao sana, hawa wazee wala hawamo kwenye hili. Nyinyi vijana nyinyi ambao Qur'ani ikisoma wapiga makelele, mwazomea. Tena aya kama hiyo yasemwa na nyinyi mwazomea, kisa tu imesoma kwa sauti nzuri. Qur'ani imetakwa isomwe kwa sauti nzuri, lakini sio watu wazomee. Sio nyimbo hizi jamani. Kwa nini mnafanyisha Qur'ani na kasida bwana? Eh? Nyimbo hizi. Hizi na taratibu zake bwana. Hizi zinataka tadabburi, watu wafikiri. Waifikirie vile ikisoma, ufikirie kwa mazingatio. Na kama hujui tafsiri yake, basi tu uhudhurishe adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Utapata wapi nafasi ya kuzomea wewe? Hivi aje hapa mkuu wa wilaya asome maneno ya Mama Samia katika kikao kama hiki hapa. Tumekaa hapa, pana mkuu wa wilaya hapa, pana maaskari, field force wamesimama, wametanda, wametuzunguka. Halafu mkuu wa wilaya anasoma maneno ya Mama Samia kwamba yoyote yule ambaye ataharibu miundombinu ataadhibiwa adhabu kali. Amesema rais, yoyote atakayefanya ufujaji wa mali za umma atakwenda jela miaka 10. Kuna atakayepiga makelele hapa? Yupo? Akipiga basi itakuwa huyo sio mzima. Lakini kwa Mama Samia hamtopiga kelele kwa sababu ni rais wenu, sio? Muogopa wale field force waliotanda. Hamjui kama hapa pana malaika kiraman katibin. Yaalamuna ma tafalun, wanajua mnayoyatenda. Eh? Tuambiane, kama mtasikiliza sawa, kama msikilizi shauri yenu. Nini mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ikisoma Qur'ani? Sisi tumpenda Mtume. Ilikuwa ikisoma Qur'ani, suna ya Mtume, yeye alikuwa afanyaje? Hatulijui hilo. Basi iko hadithi alimwambia Abdallah bin Mas'ud, nisomee Qur'ani. Ikasomwa, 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 Mtume akisikiliza mpaka akafika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida, vipi tutakapoleta shahidi kutoka katika kila watu na tukakuleta ewe Muhammad hali ya kuwa ni shahidi juu ya hawa. Mtume akaanza kulia, machozi yanamtoka, amwambia Ibn Masudi, hasbuka hasbuka, basi basi basi, utaniua, utaniua na kilio. Ndio tafsiri yake, yani ile hasbuka yake, si kwamba alisema hivyo eh? Sio mkasema angalia mzulia mtume yule. Hakusema utaniua, ila Basi yatosha, huzuni hii yatosha, usiongeze. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Mtume ikisoma Qur'an. Sasa hebu linganisha uzito aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Hebu chukua mizani uzito wa aya hii iliyomliza Mtume na uzito wa waqudhiya bainahum bilhaqi. Hiyo inakulenga wewe moja kwa moja, lakini yake yametokana tuna kufikiria ummati wake itakuwaje. Hapo mimi nikija kuwa mshahidi wa ummati wangu, je, watu hawa wenyewe tena waambiwa kabisa kwamba patahukumiwa kati yao, wacheka. Jamani, fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani ikisoma isikilizeni, sio msikize tu, wa ansitu, na mnyamaze. Insat ni kunyamaza huku ukisikiliza. Manake sikiliza vile akisoma na huku umenyamaza. Kama akafika kituo, endelea kunyamaza, usikilize aya ijayo atasemaje. Si atunyamaze sasa, sababu tu mkiona Waarabu kule washangilia Qur'ani ikisomwa, basi na nyinyi muona ndio sasa. Siwafanya bwana wa Misri kule Abdul Basit akisoma. Nani kawaambia kwani kwamba Waarabu wote kawaambia kwamba kila lifanywa na Mwarabu ndio sahihi? Nani?
Ala rasulillah.
Kwani Waarabu si wasema huko kwamba maulidi hayafai, mbona nyinyi wasoma? Si hao Waarabu pia wasema hivyo? Wakishangilia saa kusoma Qur'ani mwafuata. Basi kama vile vile mlivyoona kwamba ni waongo wakisema maulidi hayafai, basi pia mwaovu wakishangilia saa ya kusoma Qur'ani. Qur'ani sio burudani bwana nyie. Mtume kasema isome kwa sauti nzuri, na kweli tuna wasomaji wazuri, lakini hizi sauti za hawa wasomaji hawa yatakiwa zituvute kwenye kusikiza kwa umakini na kuikaribisha katika nyoyo zetu. Zile sauti iwe ni wasila na wasita ndani ya nyoyo, sio kupiga. Sasa kama hamsikii, shauri yenu, shauri mwambiwa hamsikii. Sasa maneno haya sio mara ya kwanza kuyasema leo, yasemwa na kila siku mapiga makelele Qur'ani kisoma, shauri yenu. Mimi naambia tena, shauri yenu. Pigeni tu makelele, kwa sababu Waarabu wapiga huko na nyinyi pigeni. Narudia tena, Qur'ani sio kasida wala sio mlango wa maulidi. Tushangilieni sana milango ikisomwa, tufurahini sana, tumfurahieni sana Mtume. Pokeeni kwa shangwe kweli kweli. Ndio sharti yake. Sio kwa sababu twamshangilia Mtume kasida ya somwa basi watu wajivunje vunje tu, mtu ajulikane acheza hata ajulikane kwa nidhamu bwana. Hata kucheza pia kwa nidhamu katika maulidi. Takasur sio kitu kizuri. Wanawazuoni walipokhtilafiana juu ya swala la kucheza, sio mutlaq, ndiko ambako baadhi wakasema hakufai, lakini kama kucheza vizuri tu nani atasema haifai? Sasa kilichotuleta hapa au kinachotuleta katika mikusanyiko kama hii, kisingizio chetu ni Mtume. Basi kisiwe ni kisingizio, ni Mtume. Ikiwa ni kweli ni Mtume, cha kwanza ni nidhamu zetu. Zile nidhamu ndo zitakazoonyesha kwamba sisi tumekuja kwenye hadhara kwa ajili ya Mtume. Nidhamu inaanza kwanza kwenye kucheza zetu, na nidhamu kubwa zaidi wakati maneno ya Mungu yakisemwa. Pale sasa ndo mahali hasa Ambapo unyenyekevu wa mtu uonekane. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ha? Dhikri ya Mwenyezi Mungu, katika dhikri na Qur'an nyoyo zetu zitulizane. Lakini innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Mwenyezi Mungu akitajwa nyoyo zao hupata hofu. Akitajwa jina la Mwenyezi Mungu likitajwa, sikwambia akisoma maneno yake. Ndio idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, aya zake zikisomwa zawazidishia imani. Imani hiyo itazidi vipi kama hutulii ukatafakari? Ikiwa wewe asikiliza tu kabla Allah, wewe zidi zidi zidi, acheni bwana, acheni au tuacheni, sio vizuri. Amali zetu hizi zitapotea bure. Hii amali kubwa sana tunaifanya hapa. Kwa nini hatuigi wale wenyewe walioanzisha hizi mambo? Au kama hawa tulionao sasa kina Alhabibi. Au mshamsikia Alhabibi huyu asoma Qur'an akapiga kelele? Mshamsikia? Yeye hafurahi, hana roho, hana moyo wa kufurahi. Kwa nini apigi kelele? Angalieni hawa walivyo na sisi tufuateni hivi hivi. Tusijitie kamnazo bwana. Basi bwana, inshallah mimi mbele ya Sheikh Uthmani hapa sikutaka kusema sana kwa sababu najua ni faida nyingi zipo hapa, lakini kwa hili kwa kweli lazima tulisemee sana, lazima tulisemee sana. Kuna watu wasema mi Wahabi eti kwa sababu nakataza vitu kama hivi. Hasemeni mi Wahabi. Kama mawahabi waweza sema maneno mazuri namna hii, basi itakuwa wao ni watu wa maana sana basi.
Sallu ala rasulillah.
Mambo haya ni yetu sisi Ahlus Sunna, sisi wafuasi wa Mtume, sisi wapenzi wa Mtume, sisi watu wa tariqa, sisi sufia ndio wenye maneno kama haya. Basi kwa taarifa zenu, sufia hawana mambo ya ovyo ovyo. Sufia sio wakosefu wa nidhamu. Hakuna sufi ambaye anasikia Qur'ani akapiga kelele hata mmoja. Masufi hasa wa hakika wakisikia Qur'ani yasomwa walia. Hapa ndugu yangu huyu alikuwa anaambia kuna kasida imeimbwa hapa, ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu aljahu inda Allah innal musiiina qad ja'u lidhabi yastaghfiruna Allah. Akanambia hii bwana, mimi nishamshuhudia al-Imam Said Muhammad al-Bidhi ikisoma kasida hii anatoka machozi. Haya, mtu atoka machozi kwa kasida kwa sababu tu pale pametajwa kwamba innal musiiina qad ja'u lidhambi yastaghfiruna Allah. Je, wewe ukiambiwa kudhiya bainahum bilhaqi, halasa jitazame wewe na yeye, tofauti yenu. Wewe una mazonge chungu mzima, toka asubuhi ushasengenya mara chungu mzima, ushafanya mengi makubwa haya na yale toka asubuhi, alafu waambiwa kudhiya bainahum bilhaqi, wacheka. Sasa basi hao ndo wa kuwaiga. Kama mtu kalizwa, analizwa na kasida, hao ndo masufi. Sasa hao ndo nani? Ndiyo masufi. Na tukisema watu wawe na adabu, wawe na nidhamu katika maulidi na nini, ndio sufia, ndio tariqatu sufia. Katika jambo lako lolote ulifanyalo, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umweke mbele yako na mtume wake.
Saleni Mtume.
Chukulia kwamba mtume lao yuko hapa sasa hivi. Je, wewe utajivunja vunja na kujinyonga nyonga katika uchezaji wako? Kujionyesha onyesha hivi, mara sijui acheza ruka vile, wafanya hivi. Maana umefurahi, wafurahi nini? Kufurahi gani huko? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe masufi wa kweli, wenye kufuata tarika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenye kufuata nyendo za wazee wetu, mashehe zetu ambao Tumewashuhudia wakiyafanya haya mambo. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.